Hidi ule wimbo ni upate ule unaosema tukienda mbinguni, ya tutasema Bwana nipishe kwanza nimuone Yesu. That song, na yule mtunzi aliyetunga kama yupo basi tuonane hata nimpatie ombi la baraka. Karibuni wote katika ibada ya jioni ya leo, na Mungu awe pamoja nasi.
Ni kivumbi kikubwa na tena ni vurugu, ni kukuruka kara siku ya kuja Yesu. Ni kivumbi kikubwa, siku yenye vurugu, watu wakipishana, ni usiku mbovu, wengine wakimlaki, wengine kujificha, wengi kufumaniwa wakitenda mabaya. Yesu amerejea bila ya tarajio, watauma vidole. Ni siku yenye aibu, ni kivumbi kikubwa. Ni usiku mbaya kwa wenye dhihaka, pia wenye kiburi, kimbia bila kutegea, tena bila mzaha, ndio watatimua wakifuata milima, ili wasitiri, wajiepushe na Yesu waliyemtukana. Walipohubiriwa walileta mzaha, akidhani utani. Yesu amerejea kuijia mavuno, ni kivumbi kikubwa tena ni kukuruka kara. Siku yenye hasira haina ubaguzi, wazee na watoto, vijana pia vikongwe, ndio watatimua. Siku yenye ukiwa, nyumba kuharibiwa, nchi kutikisika, bahari kusukasukwa, miti kupukutika, jua mwezi kuzima, mbingu zikitoweshwa kama vile kurasa, nchi kutikisika kwa mshindo mkuu, watu walio na dhambi ni kilio kikuu. Itakuwa faraja kwa washindi wote walioshinda dhambi, itakuwa faraja siku yenye vurugu, watu wakiumia, watakatifu wa Mungu watakuwa na faraja. Tumtazameni Yesu usiku ule wa mwisho, tusije aibika. Tumtazameni Yesu usiku ule wa mwisho, tusije aibika.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni. Nilitamani Wachungaji tupande hapa juu kwa ajili ya zoezi la sadaka za vitu ambazo wanaleta watoto wa Mungu, kisha tuwaombee, halafu tusome fungu fupi tuende kwa mapumziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini wote tumesikia kile ambacho Bwana ameagiza katika sikukuu ya vibanda. Bwana asifiwe. Karibuni wachungaji. Mpaka na mchungaji Kalamu anatakiwa kupanda. Wachungaji wote pamoja na Kalamu. Nenda ukawaambie wanafunzi na nani? Wale mashemashi wameshatutendea vema. Bwana asifiwe. Wakati ile timu ya waimbaji ikiendelea kuleta wimbo, basi watoto wa Bwana waruhusiwe kuleta vitakatifu walivyovichagua. Mahali pengine inasomwa kama miganda, yani baada ya mavuno tu kambi inaruhusiwa kuwepo. Miganda ya watoto wetu na sadaka zao tunatamani zipokelewe mbele za Mungu ili maombi yetu yasizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndo mashemashi wanaenda kujipanga. Haya, ile timu ya waimbaji karibuni. Asante sana. Shikeni zamu yenu ili zoezi hili lifanyike kwa uzuri. Wale waimbishaji, choristers. Asante. Choristers watakuwa kwa hapa, chombo kitakuwa mbele yao. Baada ya hapo chombo kitapandishwa huku juu kwa ajili ya maombi ya mbaraka. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji mmekaa upande, mngekaa mpo saba, watatu huku, watatu huku, mmoja katikati. Yamekukuta. Okay. Haya. Waimbaji wakianza kuimba, ikiwa miongoni mwetu unayo sadaka ya kitu, sadaka ya chochote ulichoamua kumletea Bwana, hata iwe ya fedha, sio kwa watoto wetu tu, bali kila mmoja ambaye ana sadaka yake ya kumshukuru Bwana, maana iliagizwa tunapokwenda kwa ibada, hasa ibada ya sikukuu ya vibanda, basi twende na sadaka. Chorister wanapoanza kuimba tu wimbo waliouchagua wenyewe, wala sijawachagulia wimbo, na bila shaka wimbo ambao mmeuchagua wenyewe mtaimba vizuri, na kama sauti yako haitoki vizuri, mic weka mbali. Besi nitaimba mwenyewe. Nani besi? Ah, basi bwana imba bwana. Ningeimba mwenyewe leo. Hapana, imba tu. Bwana asifiwe. Baada ya sadaka hii kutolewa, ndipo tutaukabidhi mkutano huu mbele za Mungu na baraka za mwaka mzima. Na Bwana awabariki sana. Karibuni. Karibuni Kolesta. Karibuni watakatifu mnaokuja kumwabudu Bwana katika roho na kweli kwa kumtolea vitu.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni.
Simameni tufanye zoezi hili mara moja, tusipoteze muda. Hatuhitaji kupoteza muda kwa hili.
Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno.
Maana tulikubaliana, asante sana.
Tutashangilia wenye mavuno, Mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu na huzuni, tuishapo shida atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Chorus. Chorus, endelee.
Wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli vijana wangu mmenishangaza sana. Tunakwenda kuomba tukimshukuru Mungu kwa roho njema mlionayo, na Bwana atawabariki. Narudia tena, na Bwana atawabariki. Mashemashi, sijui kama mtaweza kubeba hilo container lipande hapa juu. Wachungaji wote tutazunguka kwa ajili ya kuomba mbaraka kwa ajili ya watoto hawa. Mzee Kilinda ukituwakilisha. Tutapiga magoti sisi hapa, ninyi mtainamisha nyuso zenu kwa furaha njema ya matoleo. Yesu akaipokee sadaka hii. Yesu akaipokee sadaka hii na kuwapatieni baraka za Bwana. Mashemashi, tunaomba mtuletee container huku juu kwa ajili ya maombi maalum, na Bwana atafungua baraka. Jambo la ajabu kabisa hili. Toto wamekubali kumtolea Bwana, nasi tunaweka katika mikono ya Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ishe mahali pa juu mbinguni, watumishi wako tumepiga magoti tukizunguka sadaka hizi ambazo zimetolewa kwa moyo wa upendo. Tazama sadaka hizi ambazo Mungu wetu zimetolewa katika moyo wa kupenda na vijana hawa, lakini na mkutano huu Baba, zimegusa sana mioyo yetu kama wachungaji, na ninaamini kwamba zimegusa hata makao makuu huko mbinguni, mahali ambapo wewe unatuangalia kwa namna ambavyo sadaka hizi zimetolewa. Hawa watoto wangeweza kusema kwamba wao hawana ajira, hawana vyanzo vya mapato, lakini wametoa vile walivyo navyo.
Tena wakati mwingine ni bajeti iliyotengenezwa na wazazi wao, lakini wamekuwa na moyo huo wa kutoa, na tunawatengenezea mazingira ya kwamba wakiendelea kuwa watoaji, maana wataendelea kubaki na shukrani, wawe na mioyo ya shukrani. Lakini watu wazima wengine ambao wako hapa wamekutolea wakishukuru kwa ulinzi ambao umewafanyia kwa mwaka mzima. Hata hawa vijana kwa kitendo hiki walichokifanya na watu wazima, Baba, wafanyie kicheko katika maisha yao. Bariki kazi zao. Hawa vijana wabariki katika masomo yao, wapatie afya zilizo njema, wategemeze katika maisha yao. Njozi na mipango walio nayo ikafanikiwe sawasawa na mapenzi yako. Lakini Baba, itakuwa furaha, maana hao watoto kwa namna ambavyo wamekutolea, hata waone mibaraka ikimwagika katika maisha yao. Kama kuna mtu alikuwa amekata tamaa katika masomo yake, bali Baba mjalie ili akafanye vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sisi watu wazima ambao pia tumeshiriki katika zoezi hili, tubarikiwe sawasawa na mapenzi yako. Lakini zaidi ya yote, vijana hawa waandae kwa ajili ya uzima wa milele, na waandae pia kuwa watu wenye mafanikio. Bariki afya zao, wategemeze wazazi wao ambao wanawawezesha hapa, waendelee kuwajali na kuwahudumia mpaka watakapokuwa wamemaliza na kuhitimu, lakini wakiandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Mikutano hii tunaiomba ibariki. Bariki mchungaji ambaye anakwenda kusimama kwa zamu yake. Twaomba katika jina la Yesu, amen.
Wangapi wanasikia furaha? Haleluya. Matokeo ya kutoa hujaza furaha moyoni na kutazamia baraka tele. Wangapi wanasema ni hubiri kidogo twende? Wengine wanasema ni hubiri kidogo, muda muda kidogo tutosheke. Sasa wewe ni yupi sasa? Umenyoosha mara ya kwanza na mara ya pili. Haya. Mwaka 2017 mimi pamoja na timu ya wakurugenzi wenzangu wakati huo wa idara ya mawasiliano tulipokelewa katika mji mkubwa sana kule Amerika ya Kusini, mji mmoja wa Brazil. Na kwa sababu niliusoma kwenye vitabu, hivi unanisikiliza au umeniacha? Nilikuwa natamani sana kuona mto Amazon. Mto Amazon ni mmoja ya mito maarufu sana katika Amerika ya Kusini. Na sasa tulikuwa katika mji wa Brazil. Siku ya tour ilipofika, tukaondolewa mjini tukapelekwa kusini kabisa. Mimi nilikuwa kando ya yule tour guide nikimuuliza swali kila nikiona kitu kinafanana na mto Amazon. Tukipita kwa daraja moja kubwa sana kwenda juu na kushuka kwa hivi, nikamuuliza, je, hapa ni mto Amazon? Anasema no thank you, kwa ufupi tu. Sasa nikawa na hamu kweli kweli. Bahati mbaya, nikwambie au nikuache, hatukufika Amazon. Kasikitika sana. Tuliporudi mjini, tulisafiri kwa mabasi tangia asubuhi mpaka jioni, ndio tunarudishwa kituoni jioni. Tumechoka, lakini sina furaha sababu nitamani kuona mto Amazon. Kwa sababu nilikuwa na story yake moja ambayo nataka nikusimulie. Story hii ingekuwa ya maana sana kama ningeuona ule mto, lakini hata hivyo naweza nikakusimulia tu, maana ndivyo nilivyosimuliwa. Bahati mbaya sikuona. Ya kwamba familia moja iliyokuwa na baba na mtoto na mama, watoto baba, mama na mtoto, watu watatu tu. Na bahati mbaya familia hii, sijui ni bahati mbaya au bahati nzuri, walifanikiwa kupata katoto kamoja tu ka kiume kanaitwa Peter. Na sasa familia hii ilikuwa inaishi kando kando mwa mto Amazon, wakijipatia chakula, mahitaji yao mbalimbali kwa shughuli za uvuvi. Na kwa namna hiyo watoto walikuwa wamezoelea sana kwenda mtoni. Lakini sharti la mto Amazon, Ni kwamba lazima mtoto asiende peke yake, awe aidha na mzazi au na mtu mzima. Aha. Kwa hivyo siku hii ya tukio ambalo nakuja kusimulia leo, mzee baba yake na Peter alikuwa na safari ya kwenda mjini kununua spare part kwa ajili ya boti yao. Kwa hivyo boti kubwa ilikuwa ina shida, kwa hiyo boti ndogo ambayo Peter amekuwa akiitumia mara nyingi akiongozana na baba yake ilikuwa imepaki na iko vizuri, iliyokuwa imeharibika ni kubwa. Kwa hivyo baba akaenda mjini akamwambia Peter, usiende mtoni maana mimi nitakuwa mjini, mama yako atakwenda kwa shughuli mahali fulani, kwa hiyo bakia hapa nyumbani. Peter akatulia pale nyumbani, lakini baadaye wazo likaja. Baba ameenda, mama ameenda, akawa anachungulia dirishani, anakuta kuna watu wako kule wana shughuli zao, alafu watoto wanaendelea kuchezea boti zao vizuri tu. Shetani akamnongoneza, kaambia nenda, ila usiingie mtoni, cheza kwenye mchanga. Peter akatoka, akafunga milango ya nyumba yao, akashuka mchangani, akawa anacheza. Shetani yule yule akamtembelea, asema usicheze mchangani, ingia kwenye boti yako, lakini cheza pembeni pembeni. Kweli akamsikiliza. Shetani hakuchukui moja kwa moja anakuchukua hatua kwa hatua. Ukiwa mwangalifu unashituka mapema. Peter akajikuta ameingia kwenye boti, anacheza pembeni, maana alikuwa expert sana wa kuchezea boti ndogo ndogo, na watoto wenzie walikuwa wanamshangilia sana Peter kwa staili zake za boti yake kukata kona na hivi na vile. Peter akajisahau, akaingia akacheza akacheza. Kumbuka baba yake amesema, Peter usiende peke yako, maana kuna maeneo ya hatari mtoni ambayo wewe huyajui, ni mimi baba nayajua. Peter hakuzingatia hilo kwamba lazima aongozane na baba. Ngoja nikutangazie wazi, ukitaka uishi maisha bora ya Kikristo, ongozana na Yesu wako kila hatua. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache mbali. Ukimwacha mbali, shetani yupo na kuna hatari. Na kwa namna hiyo Peter akasahau hilo, akaingia akicheza kwa expertise. Kumbe alikuwa hajui, wazazi tu ndio walikuwa wanajua ya kwamba katikati ya mto Amazon kuna mkondo. Unajua, ni hivi karibuni niligundua mto unaweza kuwa na mito mitatu au miwili. Kwa mfano, mto fulani wa Kagera, unajua unakatiza ziwa Victoria na unaenda kutokezea unakuwa mto Nile. Yaani maji yanayotoka mtoni yanapita katikati ya maji ya ziwani bila kuacha. Yaani Mungu naye ni wa ajabu. Hayachanganyikani. Yanapita na yana mkondo, yanakwenda kutokezea, yanakuwa mto Nile. Mto Nile unaendelea na safari zake kwenda huko Misri. Hilo ni jambo la ajabu pia. Sasa katikati ya mto Amazon kuna mkondo unaokwenda kasi ambao mwisho wake huko una maporomoko makubwa ambayo mashine za kufua umeme zimetengenezwa, na inasemekana kila mvuvi anayekamatwa na mkondo huu unaokwenda kasi huwa wanamtangaza marehemu kabla hajafariki. Kumbe sina watu, ngoja niendelee na mambo mengine. Naam? Mpo mpaka pale? Kufumba na kufumbua, boti ya Peter ikakamatwa na mkondo huo. Alipojaribu kutoka kwenye mkondo ule haiwezekani, maana unakwenda kasi kuliko maelezo. Peter akafanya mambo mawili mabaya. La kwanza, akalala kwenye boti asione anavyokufa. Cha pili, akafumba macho. Boti inakwenda sasa, inaelekea Inakwenda kwenye maporomoko, maana hayo maporomoko yakisha kamata hayo maporomoko kwanza yanatokea mbali huko juu, yanakutana na mavyuma yanayozungushwa kwa ajili ya kufua umeme. Kwa hivyo maji hayamuui huyu kijana yeyote mvuvi anayekamatwa na hiyo, isipokuwa yale mavyuma yanayozungushwa ndiyo yanayomaliza wavuvi wengi, maana yanamzungusha mle ndani, yanamfinyanga finyanga na anatokea huko vipande vipande, samaki na watu wengine wanaendelea kushughulika naye. Kumbe dereva taksi mmoja aliona shida kwenye ukingo, maana mto Amazon una ukingo na barabara inapita huku na kule. Na dereva taksi mmoja alipoona ya kwamba huyu mtoto amekamatwa na huu mkondo unaokwenda kasi, akashika microphone na ina ile dawa mende viroboto, mnaikumbuka? Naam, hiyo hiyo inamsaidia kupeleka sauti mbali. Akatoa tangazo, jamani, kuna mtoto. Wenzetu wazungu afadhali mtu mzima wanamwacha, wakisikia mtoto wakakimbia na magari wakaenda. Kumbe kabla yale maporomoko hayajashuka chini namna hii, kuna daraja hapa limepita ambalo huwa wanajaribisha kumwokoa aliyekamatwa na mkondo unaokwenda kasi kwa kushusha kamba chini, ikiwezekana adake kamba. Maskini wa Mungu, Peter atadakaje kamba wakati amelala halafu amefumba macho? Kwa sababu mnasikiliza sana, tutaendelea kesho. Ukisikia mtu anasema hapana, kesho ana mpango wa kuja. Sasa Peter amefumba macho halafu amelala, ataokolewaje? Watu wamejipanga kuanzia mwisho huu mpaka mwisho huu, wameshusha kamba. Sasa walipokuwa wanashika binoculars, wanaangalia, wanaona kweli kuna kaboti kanakuja, lakini kaboti kana kwamba hakana mtu. Wakasema labda Peter alichofanya alipoona sasa anaenda kufa, imebidi sasa aruke kutoka kwenye boti atumbukie kwenye mto, afe maji kabla hajafa na zile mashine. Wakapata wasiwasi huu. Lakini boti ilipofika mita 300 na inakuja kwa kasi, mtu mmoja akagundua kwamba Peter amelala kwenye boti halafu amefumba macho, hataki kuona kitakachotokea. Ndipo walipopiga makelele. Unajua Amerika ya Kusini wanaongea Kiitaliano, eh? Sio Spanish, no, ni Italiano. Wakapiga kelele, Peter, inuka, fungua macho, daka kamba. Peter anashituka kwa huo mkelele, kamba hii hapa, akadaka, akaokolewa. Ndio mlikuwa mnangojea hiyo. Peter akatolewa nje. Kumbe mchungaji Elias, nimejifunza kumbe swala la wokovu sio la lele mama. Watu wakilala na kufumba macho na kusema kama kupotea tupotee, utapotea kweli. Lakini katika mikutano hii tangazo linatolewa, inuka, halafu fungua nini? Fungua macho, daka kamba ya wokovu. Haleluya! Punga mkono kama umenipata mpaka pale. Kuna haja ya kusoma fungu kweli? Eti hadithi nyingine. We. Sasa ili fungu nisome ili fungu moja jamani. Mwende mkapumzike. Tumesomewa Ufunuo 22, kweli ama uongo? Ufunuo 22 mstari wa 14 na 15. Sikia basi kwa ufupi nikwambie mambo. Ufunuo ni kitabu cha mwishoni kabisa, huna haja ya kwenda yaliyomo. Right?
Nani? Aya 14 na 15. Maandiko matakatifu ni vitu viwili tu viko humu ndani, nikivikaza basi tuende kunaenda kupumzika. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Aya 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila apendaye uongo na kufanya nini? Na kufanya. Mafungu haya mawili yana maana hizi. Fungu la kwanza linatangaza wamebarikiwa, wanaheri wale watakaofua nguo zao. Kwa hiyo mbinguni tutakutana na wadhambi, Mchungaji Elias. Mchungaji Kilinda, kutakuwepo na wadhambi mbinguni, lakini wenye sifa moja tu, waliofua nguo zao. Niko sahihi? Theology imebalance. Okay? Kwa hiyo kuna wazinzi walioungama na kuacha dhambi zao na kuingia. Ndio maana neema imekuja. Kama si neema tungepotea. Mchungaji Elias umefundisha vitu vya pekee hapa. Tunaokolewa kwa neema. Hatuokolewi kwa sheria, ila tutahukumiwa kwa sheria. Sema tu neema, neema, neema imefunguliwa, sawa, lakini saa ya hukumu ya Mungu, sheria ya Bwana itapimwa kama kipimo, ikiwamo sabato ya Bwana. Sio ile gongolewa msalabani, vile vingine vimegongolewa, lakini ile ya Bwana, ile ambayo tutaikutana nayo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tangazo linalotolewa katika fungu la 14 ni tangazo la kwamba yeyote atakayeungama, yeyote atakayetambua kweli ya mbinguni, yeyote atakayeelewa maandiko matakatifu, akaungama dhambi yake, amekombolewa, angojee saa ya kubadilishwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana mpango wa kwenda mbinguni? Nataka nitoe tangazo la waendaji wa mbinguni. Wale wanaobaki hawali, tangazo hili haliwahusu. Wangapi wana mpango wa kwenda mbinguni? Nataka nione mikono yao. Kama unabaki, tangazo hili halikuhusu. Naam. Wangapi linahusu hili tangazo linalokuja? Waendaji wa mbinguni. Tangazo. Watu wote wanaokwenda mbinguni, nisikilizeni. Ukifika mbinguni usiwe na kielele. Imeeleweka? Naam. Yaani unamuona Adamu yule, unasema hey, Adamu wao, unamkimbilia. Usiwe na kielele, tulia kwanza mbinguni. Haleluya. Adamu atakuonea pale. Ukifika hapa akitaka kukumbatia unapitiliza uvunguni. Maana wewe hujaenda kula majani na matunda, majani ya kuponya mataifa, urefuke ufike urefu wa Adamu futi 18 kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangazo limeeleweka. Utakuwa na kielele? Hapana. Very good. Sasa wakati watakatifu wako mbinguni wanakula rojorojo, meza ya kioo, wako na Yesu wao, wanafurahi. Biblia inasema huko nje kuna timu ya watu imefungiwa. Aya 15 sasa. Huko nje kuna watu wamefungiwa. Umeona orodha yao? Umeona orodha atakaofungiwa nje? Nipe mmoja, orodha moja ya mtu leo amefungiwa nje. Moja. Naam. Wachawi sawa. Waongo sawa. Wazinzi sawa. Wauaji sawa. Wanaoabudu sanamu sawa. Wameisha. Waongo na wanaopenda uongo. Hata mimi ningeulizwa kutoa orodha, ningetoa orodha mlioitoa. Lakini nilipata mashaka sana kwamba hata mbwa wanafungiwa nje. Mbwa, Bobi, Jeki, Simba. Jina jingine la mbwa Bobi, Athumani. Kusini Mzee Kilinda, kusini majina ya watu wanapewa mbwa. Ndio maana mlinzi anakuja anasema ukibakia kwenye mti nchale, ukichuka kuna Achumani. Wewe unadhani Achumani ni mtu utajadili naye, unakutana na mbwa. Yaani hapo ndipo ambapo nibakie dakika chache, ukishaelewa mbwa wanaofungiwa nje ni mbwa gani. Nilipoangalia Bible commentary gombo lile la 7, nikitafuta kujua hawa mbwa, ina maana Yesu aliwafia mbwa kweli au? Nikagundua yafuatayo. Nikwambie au nikuache?
Umbea unakuwa mtamu kama msikilizaji yuko macho na makini, kweli ama uongo? Yaani nilipoangalia lile gombo nikaanza kutafuta kwa nini Nabii Yohana wa Ufunuo anatumia hapa mbwa. Nilimuelewa wakati fulani alipotumia mwanamke anamaanisha kanisa, mnyama anamaanisha ufalme, pembe anamaanisha falme kadha wa kadha, hivi na hivi. Lakini nilipokuja kwa mbwa sikuona tafsiri za kiunabii kwamba kwenye unabii mbwa anawakilisha kitu fulani, wala. Kuja kumwangalia Yohana alikuwa anamaanisha wanadamu wote ambao mpaka Yesu anarudi wameng'ang'ania tabia za mbwa. Naam. Maana wazinzi ni tabia, kweli ama uongo? Wasema uongo ni tabia. Na kumbe mbwa nayo ni orodha ya tabia za watu. Ndio maana mtaalamu mmoja akaja na mapendekezo ya kwamba kumbe kweli kuna washiriki, kuna watu wa Mungu ambao wanaimba na kaza mwendo mbinguni, ninataka niende mbinguni, lakini wamekutwa na tabia za mbwa hawa. Naomba nikutajie aina tano tu, zilikuwa 15, muda sio rafiki. Nikutajie tano muhimu, hizi zina dozi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, mtaalamu huyu anapendekeza mbwa mmoja anaitwa British Bulldog. British Bulldog ni aina ya kambwa kembamba, miguu kama spoko, lakini kitumbo kikubwa, Waswahili wakaita kambwa mtungi. Kenye kana tabia mbili mbaya. Tabia ya kwanza, kuiba nyama ya moto jikoni, inamuunguza lakini haachii. Bwe bwe bwe, lakini haachii. Nyama ya moto lakini haachii. Hapa anawakilisha wanadamu wa Kristo walioingia kanisani ambao wanapata uchungu wa dhambi wanazozifanya, lakini kibaya hawaziachii. Hawa watafungiwa nje. Na tabia ya pili ya British Bulldog ambayo ni mbaya, ambayo imewakilisha tabia za waumini kanisani, ni kundi la watu ambao ndugu yake, kwa mfano British Bulldog, ukimpiga jiwe hapa atalia bwe, alafu atakuangalia, usidhani anafanya ajizi. Amesha kugundua na kukujua wewe ni yupi. Hata akutane na wewe miaka 5 ijayo atakushughulikia tu, maana anarudisha kisasi. Kuna waumini ambao wameshindwa kuwasamehe marafiki zao. Kesi ya mwaka juzi bado wanayo mpaka leo. Tena kuna washiriki fulani Nyangusu walikuwa washiriki wangu bwana. Hawa washiriki wawili hao walikuwa marafiki na nilikuwa najua ni marafiki. Akina mama marafiki kweli kweli. Bwana, siku moja ikatokea soo. Wapi? Kwenye makambi. Nini? Besti mmoja anagawa nyama kwenye sufuria, nyama za kuku. Na besti mwingine anapita na sahani. Hii alipofika shosti wake ndiye aliyeshika mwiko kugawa nyama za kuku, akatabasamu akajua hapa atapewa nyama ya heshima ya kuku. Kweli ama uongo? Yule besti hakuangalia kulia, aliingiza upawa kutoa kipapatio. Hata huyo alipobakia kumwonyesha kwamba bwana, mbona kipapatuo niwekee hata nyingine, akamwambia next. Miaka mitatu hawasalimiani, kisa kipapatio. Je, kuna kipapatio gani ambacho kimemfanya au kimekufanya usisameheane na rafiki yako? Hicho kipapatio cha aina fulani ya dhambi ambayo mmeshindwa kusameheana, kwamba ni mmeo, kwamba ni mkeo, kwamba ni baba, kwamba ni mama, kwamba ni mjomba au shangazi au ni kaka au ni dada. Hello? Ni mimi, ni mimi. Hello?
Hivi tumeishia wapi pale? Kipapatio. Ikiwa umesahau kumsamehe jirani yako, wewe utafungiwa wapi? Nje. Namba 2, aina ya pili. Aina ya pili wanamuita town dog. Town dog ni aina fulani ya mbwa wa mjini. Wenyewe wana masikio marefu, halafu wana lidomo kubwa la kubweka. Tatizo la mbwa huyu ni, unanisikiliza au umeniacha? Naenda kasi na kuacha sasa hivi. Tatizo la huyu mbwa ni nini? Wezi wakiingia kuvunja nyumba, huyu town dog atalala, atakula kobisi. Wataingia, watavunja, wataiba. Atawaangalia wale wale, ndipo linaanza woof woof. Wezi wameshafanya nini? Wameshaiba. Mchungaji, unasemaje juu ya hilo? Nasema kuna washiriki ambao wapo kanisani, mwenye shida akitokea pale amemfanyia shida, ana shida fulani ya kiroho, hamwambii hapo hapo, anangojea aondoke. Akishaondoka huku nyuma anaanza, jamani, dunia imefika mwisho. Hey, umesikia habari? Namba 3, mbwa mmoja anaitwa mbwa wa Petro. Petro yupo hapa? Yuko wapi? Petro, simama juu. Ah, sio wewe bwana. Ni Petro wa Biblia. Sio mbwa anaitwa Petro, yaani mbwa anayefugwa na Petro. Umsikia naye anavyoelezwa hapa. Petro wa pili, angalia Biblia yako. Petro wa pili sura ya pili aya ya 20 mpaka 22. Sikia. Mbwa wa Petro, msikilize huyu. Anasemwaje hapa? Waraka wa pili wa Mtume Petro, aya sura ya pili aya ya 20. Sikia huyu mbwa wa Petro anavyozungumzwa kwetu. Anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, sawa, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Aya 22. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia deshi deshi yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Umemsikia mbwa wa Petro? Umemsikia? Petro wa pili anamfananisha mbwa atakayefungiwa nje sawasawa na muumini, mtu wa Mungu aliyesikia kweli ya neno la Mungu, akaipokea, akaifurahia, halafu baadaye akaiacha. Alipoiacha akarudi kwa dhambi zake za zamani. Kama ni uchawi amerudia uchawi, kama ni uongo amerudia uongo, kama ni uzinzi amerudia uzinzi, kama ni wizi amerudia wizi. Huyo anafananishwa na mbwa huyu ambaye Petro anatuambia ya kwamba huyu naye atafungiwa nje, maana anasema hali yake ya mwisho ya huyu mtu ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Huyu naye atafungiwa wapi? Nje. Mbwa namba, niko namba ngapi? 4. 4. 3 silimaliza. Niko 4. Au wawili tutamalizia kesho. Yes, I've got one over there. Kwani mpaka tumalize wote? Lakini ngoja tumalize jamani. Lakini ngoja tumalize jamani. Ngoja tumalizie huyu. Sio wawili tu. Na nyinyi mnanipa ushirikiano namna hiyo, mimi niende mbali kutafuta nini? Namba 4 ni mbwa kichaa. Mbwa kichaa, kwa mujibu wa taarifa za karibuni za wataalamu wa mifugo ya mbwa, Wanasema hakuna dawa iliyogunduliwa kwa mbwa kichaa. Mbwa akishaonyesha dalili za kichaa cha mbwa tu, yeye ni kuuawa. Lakini mbwa huyo akimuuma yoyote ambaye hajaonyesha dalili, ili kumuokoa mtu huyo lazima atachomwa sindano 60 zinazozunguka kitovu. Kichaa cha mbwa kibaya. Tangia nimejifunza habari za kichaa cha mbwa, mimi na mbwa vitu viwili tofauti. Maana we sindano ngapi? Wapi? Zile za nini nakimbia sembuse na hii. We acha kabisa, sikubaliani nazo. Tatizo la mbwa kichaa, yeye akisha kuwa kichaa hana nafasi tena, kama vile shetani alivyokosa nafasi ya neema, hana neema tena. Ndio maana moto wa milele umetayarishwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo na kabisa, kuna watu waliopo kanisani leo ambao hawana mpango wa kwenda mbinguni. Kazi yao ni kuangusha wengine nao wasiende mbinguni. Wapo. Siku moja ya mama mchungaji wangu, unajua mama mchungaji wangu kamwili kake, unajua kadogo kadogo hivi. Akakaa katikati ya washiriki huko ndani. Hawakujua yupo pale, wasichana fulani watatu wakawa wanazungumza nyuma yake. Wanasema mzee yule wa kanisa lazima tumwangushe, huyu lazima tumwangushe. Wapo kanisani. Mzee watu wanatoa matangazo pale. Wenyewe wanasema huyu lazima tutamwangusha. Huyu lazima tumwangushe tu. Lazima tutumie mbinu zote mpaka tumwangushe. Yaani kuna watu wako kanisani hawana mpango kabisa wa kwenda mbinguni. Na mimi nataka nikuambie, ukitaka kugundua mbwa kichaa ni yeyote anayeleta ajenda ya kwenda kuzimuni. Kwa mfano, msichana wangu ambaye upo hapa na bali uko pale, mwanaume mvulana anakuja, anaanza kuletea ajenda ya kubakia duniani. Nimesemaje? Alafu wewe tena unasikiliza, alafu unauma kidole. Hivi umesemaje? We huyo sio kuumia kidole. Ukishagundua ana ajenda isiyo ya mbinguni, mwambie nimekugundua. Wewe ni mbwa kichaa, nikifumba macho nikifumbua potea. Haleluya. Alafu wavulana wangu mnafikiri mko salama, kuna visichana fyuzi zimefyatuka kichwani. Hey, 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 hey. Vinajipitisha pitisha tu. We mvulana wangu tulia kwa makini, mwambie nimekugundua. Wewe ni mbwa nini? Nikifumba macho nikifumbua. Haleluya. Ha. Kuna kina mama walioolewa na kupendezeshwa na waume zao, mnafikiri mko salama? Kuna mianaume haijui kutunza wake zao. Kazi macho tu kuangalia wake za wenzao, yule yule, alafu akiishia kule linameza mate. We hey, likitokea li mwanaume la sampuli hilo, wewe unasema nimekugundua, wewe ni mbwa nini? Nikifumba macho. Wanaume, kwani mnafikiri mko salama? Kuna mianamike imefyatuka tena kichwani. Hairidhiki na wanaume wako. Na lenyewe likitokea unasemaje? Nimekugundua wewe ni jibwa kichaa, nikifumba macho. Mbwa namba 5 na wa mwisho. Kuna nini kule? Makubwa madogo yana nafuu. Mbwa namba 5. Mbwa namba 5 na wa mwisho. Kuna mbwa mmoja anaitwa Smart Dog. Mbwa mtanashati.
Mbwa huyu ndiye ambaye ukimkuta mzungu amempakia kwenye gari yake upate lifti, maana yuko mbwa. Akishushwa pale chini, manyoya yake ni mazuri, unayashika namna hii, safi sana. Tatizo lake ni moja tu, ukimfumania anajisaidia. Naam? Usiseme ile nyingine. Ile nyingine nini? Kunya. Huwa tuisemi kanisani. Ukimfumania anajisaidia. Mbwa huyu Pastor Elias atakachofanya ni kukalia kinyesi. Anakikalia vizuri, halafu anatikisa mkia huko nyuma, halafu anatabasamu, anasema mambo yangu ni safi ajabu. Sasa unamkuta mbwa anayetabasamu halii wala hapati shida, si unajua mambo yake ni safi. Unapita unaendelea zako. Ngoja nikwambie, wapo washiriki watakaofungiwa nje, wale ambao wana dhambi ya siri, wameificha, wameikalia. Ukienda kwenye zaka na sadaka yupo, michango ya kanisa yupo, nini yupo, kwa shule ya Sabato yupo, kwenye darasa la walimu yupo, kwenye nini yupo, Jumatano ya maombi yupo, kufungua Sabato yupo, yupo, yupo. Lakini ana nyumba ndogo, ameikalia na kuificha. Na bahati mbaya Mungu ameruhusu sisi viongozi wa dini, wazee wa makanisa, unakutana naye hautapata kufahamu chochote, maana hatujaruhusiwa kusoma dhambi za mioyoni. Na aina hii ya mbwa na tabia za washiriki wa sampuli hii wamekithiri sana kanisani leo. Wanadhani wako salama. Salamu hizi ziwafikie mahali popote pale walipo, ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye atakuja kufunua kila jambo kwa mujibu wa Mhubiri sura 13 aya ya 12 mpaka 14, ya kwamba kila jambo litaleta hukumuni, kwamba la wazi au la kijificho, kwamba la siri ama la yote yataletwa hukumuni, hata lile litaletwa. Dawa ni kuamua kuacha dhambi. Haleluya. Umegundua aya 14 inasema heri wazifuao nguo zao wapate amri ya kuingia katika milango ile, katika mji ule, na kuingia katika malango yake. Lakini hapa amesema huko nje, ameonya huko nje wako mbwa, wachawi na watu wengine ambao wataendeleza dhambi hiyo. Makambi haya yatusaidie kuanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Bwana awabariki sana. Kwa nini msisimame tunapoomba? Yesu anasema wewe una kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa ali. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na Natamani kuomba na mtu mmoja, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu anayesema moyoni ya kwamba Yesu, bila msaada wako siponi. Naomba msaada wako katika mikutano. Tembea njoo. Mmoja. Tembea njoo. Ni wewe, tembea tu njoo. Kama ni wewe, tembea tu njoo. Unajua ni msaada wa Yesu peke yake utakao kusaidia. Tembea tu njoo, maana natamani kuombea. Natamani kukuombea wewe peke yako. Mungu hana wengi wape, Mungu ananiangalia mimi kama nilivyo. Na unagundua kabisa bila msaada wa Bwana kwa jambo fulani nimekwisha, nimekwisha. Mungu akubariki sana. Wale wanaokwenda kubatizwa pandeni hapa juu, maana natamani kuombea pia nami. Nami natamani kuombea. Wanaokwenda kubatizwa simameni hapa, maana nakwenda kuombea nami pia. Bwana awabariki. Njoo wale wanaokwenda kubatizwa, natamani kuombea pia. Nami pia zamu yangu leo kuwaombea. Na kuombea wewe upate ushindi, lakini zaidi ya yote naombea hao watakaobatizwa kesho wapate ushindi mkubwa zaidi, maana wamebarikiwa wao wazifuao nguo zao kwa damu ya Yesu Kristo. Na hii ndio zamu ya pekee ya wao kubarikiwa. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo, maana nakwenda kuombea. Na wale vijana wa form 2 na form 4 hatuachi kuombea. Tutaombea kwa kileleni siku ya Sabato, lakini leo Bwana akubariki sana. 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 Asante sana. Asante, Bwana awabariki. Asante. Asante. Bwana akubariki sana. Basi twende kwa maombi. Baba yetu mwema, tumeona namna ambavyo unalionya kanisa lako kwa namna za pekee. Hata jioni hii umekubali kunena na mioyo yetu, na kwamba sisi sote tumesimama kwa miguu yetu na kutembea hapa mbele tukijua wazi bila msaada wako hatuwezi kupona. Tuna madhaifu mbalimbali. Wewe Yesu ni shahidi. Umetuona tukihangaika, tukitamani kuwa washindi, mara tunateleza. Lakini leo tena umetuamsha kwa neno lako ya kwamba bado kungaliko na nafasi, ya kwamba ikiwa kuna mmoja wetu leo ataamua kufua nguo zake, bado ataokolewa. Na asante kwa ahadi ya pekee. Tumekuja mbele zako, tunatamani kuokolewa. Tuokoe mfalme wa milele. Lakini Baba nakusihi, okoa watoto wako hawa kwa dhambi na matokeo ya dhambi. Maana kuna baadhi wanaumwa, kuna baadhi wanasumbuka na maradhi. Baba, hata mahospitalini wameshindwa kutambua shida inayowakuta, lakini kwa sababu wametembea na kuja mbele zako, tafadhali unapotusamehe dhambi, tusamehe na matokeo ya dhambi, tukaendelee kuwa watu wenye nguvu, wenye afya kwa msaada wako. Hata ulipokuwa ulimwenguni uliwaponya watu waliokuja kwako kwa imani. Ninakuomba ukawaponye watoto wako, wakabakie kuwa wenye afya nzuri. Na Baba wa milele, wakikubali ya kwamba unaweza kufanya, wewe mwenyewe utajitetea na utabariki mkutano huu. Baba, ninaomba kwa ajili ya vijana wetu hawa. Kuna vijana wa form 2 na vijana wa form 4 wanakabiliwa na mitihani yao ya kitaifa. Ninaweka katika mikono yako. Ponya akili zao, wapatie kumbukumbu za hali ya juu, kila watakachojifunza kikanate, na saa ya kujibu mtihani kikakumbukwe kwa haraka na kwa kasi kwa msaada wako. Ikiwa kuna aina fulani ya nguvu za giza zinazowasumbua watoto hawa, Baba wa milele, wewe unayeweza kukemea, kakemee hata sasa. Watoto wako wakabakie kuwa huru, wawe na akili zile ambazo umehitaji wawe nazo, IQ ya hali ya juu, kuchakata informations katika akili zao, kuzitolea majibu, kuzitolea fafanuzi, zikaweze kufanyika hivyo kwa msaada wako. Baba, kwa namna pekee naweka vijana wa form 3 na hata wa form 1 katika mikono yako. Wewe unayefahamu maendeleo yao, kawabarikie. Mwakani wataingia form 2 wakiwa na akili nzuri. Mwakani wengine wataingia form 4 wakiwa na akili nzuri na kujali masomo na kujibidisha. Baba wa milele, hutawaacha wala kuwapungukia. Lakini Baba wa milele, kuna kundi maalum, kundi maalum, special group ambalo limetamani kupamba mikutano hii, sio kupamba tu mikutano hii, kupamba na kuzifanya mbingu ziwe na furaha, kwa sababu mbingu zina furaha sana kwa mdhambi mmoja atubuye. Hapa kuna vijana kadhaa ambao wameazimia kubatizwa kesho, kuachana na maisha ya zamani na kuanza maisha mapya, kukiri kama wewe ndiye Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kuwapatia ushindi siku zote za maisha yao yaliyosalia. Baba, tunaweka katika mikono yako maamuzi walioyafanya, yafanye kuwa maamuzi ya pekee na yaandike kwa kalamu ya chuma katikati ya moyo wa kila mmoja wao. Wasonge mbele kwa mwendo wa imani, wasirudi nyuma tena. Baada ya hapo wapatie ushindi wa kuingia katika malango ya milele kama vile ambavyo umetuahidi katika neno lako. Kila aliyetembea na kusimama kwa miguu yake umpokee na hitaji lake, ukawajalie na kuwatunza. Baba, tunakushukuru kwa sababu umesikia maombi yetu na utatenda sawa sawa na huruma na mapenzi yako. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amina. Bwana awabariki sana.